Jamani, haya ni maajabu makubwa sana. Ninaenda kuwaonyesha chura ambaye ana maajabu. Chura ni mkubwa kuliko lile umbo. Sasa ukiangalia hapa ni mazingira ya chooni, lakini kikubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili uwe unapata matukio ya ajabu na ya kutisha kama haya. Sasa huyu ni chura ambaye utastaajabu na kumuona, ni chura mkubwa sana ambaye pia anatoa hela ambaye yupo huku chooni. Sasa hiki ni choo ambacho kinaonekana kinatumika na mganga wa kienyeji. Sasa mganga huyo kwa bahati mbaya amefariki, kwa hiyo huyu chura ndiye yupo anatoa hivyo, na ni chura wa ajabu. Utaenda kumuona hapa ni chooni. Ehe, nadhani umeanza kumsikia harakati zake. Huyu chura bwana yupo huku kwa takribani miaka mingi, tumepewa, anawekwa kwenye vyoo. Sasa utamuona huyu chura jinsi alivyo mkubwa. Kwa mnasema simalizi story. Sasa chura mwenyewe ni huyu hapa, umemwona, ana maajabu makubwa sana. Lakini nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, usipo subscribe huwezi kumuona huyu chura akiwa anaongea, pia akiwa anatoa hela. Ukisubscribe unaona huyo anatoka nje. Sasa tutamfuata, lakini ukisubscribe hayo yote utayaona. Hapa kama nilivyokuambia ni mandhari ya chooni, tunafungua mlango kama hivi. Huyo ni chura ambaye ana maajabu makubwa sana sana sana. Nitaenda kumuonyesha maajabu yake hapa. Tayari alivyovimba hivyo, manake ana manoti, yani ana mahela hapo. Sasa nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, tutamfuatilia mpaka atapoenda. Anaenda kutupeleka sehemu ambaye ametaga hela, yani anataga hela, pia ana maajabu makubwa. Lakini nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, usipo subscribe ukimfuatilia chura huyu utakuta hutaona maajabu yake. Kwa hiyo kikubwa zaidi nikukumbushe usubscribe wewe ambaye bado hujasubscribe, ili umuone maajabu ya huyu chura. Ehe, unamwona tulikomtoa kule. Sasa hapa anatupeleka sehemu ambayo kuna vitu ambavyo ameviweka ambavyo ni pesa. Ukiangalia tumbo lake ni kubwa kuliko vyura wa kawaida. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe. Hapa alipo unaona anatupeleka sehemu ambayo ametaga pesa. Yaani vyura huwa wanataga mayai, wengine wanazaa, ila huyu chura anataga pesa. Ukiangalia tumbo lake ni kubwa. Sasa fuatiliana na mimi ili uone wapi anaingia hapo. Sasa hapa nakukumbusha tu usubscribe ili uangalie part 2 itaendaje na huko alikoenda anaingia kutoa pesa. Ngoja tumsubiri kama dakika ngapi, utaamini kwa sababu wengi walikuwa hawaamini nilivyokuwa ninafanya. Sasa hapa ndiyo ameingia ili kutafuta, ili kufanyaje, ili kutoa hizo pesa ambazo ameziweka. Lakini kama hujasubscribe huwezi kuona, yani huwezi kuona chochote ambacho kitaendelea atachokitoa huko alikoingia. Huyu kama nilivyokuambia mwanzo, huyu ni chura wa maajabu sana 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 sana. Sasa ninataka nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe, huyo anaingia, ambaye hujasubscribe usubscribe ili umshuhudie chura huyu ambaye ameingia hapa. Kama unavyomuona ameingia hapa, huyu hapa. Sasa huyu ameingia kutoa pesa. Usubiri dakika 5 tu na usiache hii video, yani usubiri, tutasubiri dakika 5, ila usiipeleke mbele, kwa kuwa ukipeleka mbele hutaona vitu vingi. Kwa hiyo hapa atatoka huko. Ehe, ameingia hapo. Lakini nikukumbushe tu wewe ambao hujasubscribe, lakini pia unaweza ukaendelea kudrop comment hapo, ucomment useme maajabu yaendelee ili chura huyu aweze kutoa vitu ambavyo ameingia huko ndani kuvitoa. Sasa nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe, chini ya video hii, na kuomba utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza. Huyu ni chura wa maajabu. Ni dakika chache tu tunasubiri hapa, anatumia dakika 8 humo. Huyo ameanza kutoka. Leo amewahi, hajatumia hata dakika nyingi. Si unaona mtazamaji? Wengi mnakuwa mnaona kama mimi ninadanganya, lakini kila ninachokisema hapa nadhani unakiona. Nilikuambia atatoka kule, atatupeleka aliko Ficha hela. Nadhani hapo hata ukimwangalia atakuwa anazihesabu pesa ambazo amezitoa. Anaingia tena, manake vitu ambavyo vilikuwa anavitoa bado havijakamilika. Ehe, huyo anatoka, anatoka, anatoka mtazamaji, huyo anatoka. Vitu vingi nikiwaambia kitatokea mnakuwa hamuamini. Sasa leo mnakiona kila ambacho nakiongea ni ukweli mtupu. Chura mwenyewe ndio huyu hapa, hata nikimzumu unamuona na mzumu huyo hapa, ni chura huyo hapo tayari anaangalia jinsi gani, na akitoka hapo kwenye hilo shimo mtazamaji, tunaenda kukuta vitu vikubwa, tunaenda kukuta mapesa na vitu vingi ambavyo vya dhahabu, na kuna pete za dhahabu za Tanzanite, almasi zinakuwepo hapo, anaziacha. Huyu sasa, huyu ni chura ambaye ameishi miaka mingi, makazi yake ni chooni, akitoka chooni tu ni chura wa maajabu, sio uchawi, lakini ni chura wa maajabu ambaye yupo tu, kwa sababu hivi vyote ni maajabu ya Mungu. Haya yote ni maajabu ya Mungu. Kwa hiyo wewe unayesema ni ushirikina, acha imani hizo. Huyo ametoka, ametoka. Tunaangalia hapa mtazamaji alipotoka. Sasa kwanza kabisa lazima umfuatilie atakoenda, ndio urudi kuja kuona hapa hii vitu ambavyo ameviweka. Kwa hapa tutaenda kumfuatilia alikoenda. Mtazamaji, fuatiliana na mimi, tutafuatilia hapo, tutakuja kuangalia hapa alipotoka kwamba pana nini. Sasa huyu hapa, huyu hapa tunamfuatilia mtazamaji, kama hivyo unavyomuona tunamfuatilia chura wetu huyu ambaye ni chura wa maajabu. Ukiangalia hata ukubwa umepungua kwa sababu alivyokuwa amebeba ndani ndivyo ameshavitoa. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ungana na mimi. Nimekuahidi ndani ya dakika 8 tu utaona kila kitu. Huyo hapo anageuka sasa. Anageuka, mtazamaji, sasa inabidi tumfuatilie mpaka mwishoni, utakuta amebadilika kuwa moto. Yaani atabadilika kuwa moto. Hapo anaingia, anataka kuingia hapo, lakini ataona patoshi, ataondoka. Mtazamaji subiri, huyo. Si umeona ameondoka? Sasa mimi nikiwa nasema mnaona kuwa na wadanganya, lakini sasa hivi vitu vinakuwa ni vya ukweli, nyinyi mnakuwa hamwamini. Ungana na mimi mwanzo mwisho, tunamfuatilia hapa ili uone atakoenda. Huyo anaenda, anaenda, anaenda mtazamaji. Hivi ni vitu ambavyo wengi hamviamini. Sasa umemuona anaruka tena hapo, atatafuta sehemu nyingine, amini usiamini, anaenda kutafuta sehemu nyingine, anaenda kuingia. Mtazamaji wangu, huyu ni chura ambaye wengi nikiwaambia mnakuwa he huyo. Mtazamaji, kwanza endelea kudrop comment hapo, useme wewe chura huyu unamchukuliaje, ni uchawi au ni miujiza tu ya Mungu? Kwa sababu Mungu ameumba dunia na maajabu yake. Kwa hiyo kama unaamini ni uchawi kila alichokiumba Mungu, endelea hivyo na kuomba ucomment hapo. Lakini pia ambaye hujasubscribe, vitu vingi vya maajabu kama hivi unakuwa unapishana navyo. Huyo, kama nilivyokuahidi, si nilikuahidi ataondoka, ataenda eneo kubwa ambalo kuna vitu vingine ambavyo ameviweka. Sasa ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Huyo chura anaondoka. Huyo mtazamaji, ungana na mimi, yule anaenda. Sasa kubwa zaidi ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na mambo mbalimbali kama huyu. Huyo anaondoka. Sasa chura anaenda na njia yake. Kwa hiyo hapa tunachokifanya, ninarudi kwenda kukuonyesha chura ndo yule anaondoka. Atarudi weekend ijayo siku kama ya leo. Kwa hiyo hapa ninachokifanya baada ya hapo sasa inabidi nikakupeleke kule ukazione hela. Kubwa zaidi ukumbuke ambaye hujasubscribe, subscribe ili uzione hela alizoacha bwana chura. Chao.